Spota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Mheshimiwa Rais, mkutano huu sio wa kwangu, mimi nimekuja hapa tu nikukaribishe uweze kuhutubia, kutupa maelekezo na nasaha zako ili tukaiendeleze kazi hii baada ya miaka 50 ya Bugando. Mheshimiwa Rais, kwa heshima naomba nikukaribishe.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Hebu naomba wote tusimame. Viongozi wote tusimame, viongozi wa Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na Mheshimiwa Anthony Diallo mwenyekiti wetu wa mkoa, wote tupige makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tukae sasa. Tuwe watulivu tumsikilize Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa MC kwa kuniandalia jukwaa. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu TEC, Mhandisi Robert Gabriel, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na wakuu wa mikoa jirani mliokuja kuunga mkono, Mheshimiwa Anthony Diallo, mwenyekiti wa CCM mkoa na uongozi wote wa mkoa, lakini natambua uwepo wa mwenyekiti wa mkoa wa Mara, ndugu yangu namba 3, naye amekuja kutuunga mkono. Mheshimiwa au Mhashamu Baba Askofu, Askofu Mkuu Renatus Nkwande, Askofu Jimbo Kuu la Mwanza na mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Wahashamu maaskofu, viongozi wa dini niliofuatana nao, na hapa naomba kufanya utambulisho uliokamilika. Naomba nimtambulishe Dr. Frederick Shoo, askofu mkuu wa kanisa la KKKT Tanzania. Naomba nimtambulishe Sheikh Abubakar Zubeir, mufti na Sheikh mkuu wa BAKWATA Tanzania. Naomba nimtambulishe Askofu Sylvester Gamanywa, askofu wa kanisa la Wapo Mission International Tanzania. Naomba nimtambulishe Mchungaji Anthony Lusekelo, mchungaji wa kanisa la Maombezi Tanzania. Mzee wa upako oye! Naomba nimtambulishe Sheikh Musa Yusuf Kundecha, amiri na wa Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania. Naomba nimtambulishe Sheikh Abdallah Saleh Ramadhan, Katibu Mkuu Hayatul Ulama Tanzania, Jumuiya ya Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Nimefatana na viongozi wote hawa wa dini. Kwanza, kufatana na viongozi wa dini wote hawa ni baraka. Kama kuna mapepo huko njiani yanapeperuka. Lakini pili, nilitaka waje kwenye tukio hili na nimeipa heshima Mwanza. Tutaanza hapa dua za kuomba mvua zenye neema kwa taifa letu. Na kwa hiyo viongozi wetu wa dini watatuanzia hapa, na wakitoka hapa kwenye maeneo yao kila mtu atakwenda kuendeleza. Lakini endelee kutambua uwepo waliopo hapa, nitambue uwepo waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri waliokuwepo hapa. Nitambue uwepo wa katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto na makatibu wakuu wengine waliopo. Tambue uwepo wa Dr. Fabian Anaclet Masaga, mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda. Lakini pia nitambue uwepo wa Excellency Cuban Ambassador to Tanzania ambaye tuko naye hapa, na yeye amekuja kwa sababu Cuba ina historia na hospitali hii. Tulikuwa na madaktari wa Kicuba hapa, mmoja alifariki dunia akiwa hapa, tukaendesha ibada zote, tukachoma majivu, tukapeleka Cuba. Huu ni udugu wa dhati, na ndio maana leo tuko na balozi wa Cuba.
Lakini nitambue uwepo wakuu wa wilaya zote za mkoa huu na wale wa jirani nimeambiwa wanasimamia ujenzi, nanyi mkitoka hapa naomba mkafanye hivi. Nitambue uwepo wa jaji mfawidhi kaka yetu Mheshimiwa Sam Rumanyika, waheshimiwa wabunge mliopo wa mkoa wa Mwanza, lakini pia na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya maendeleo ya jamii ya bunge na mbunge kutoka mkoa jirani. Nawashukuru sana. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mstahiki Meya wa jiji la Mwanza, Mheshimiwa Mstahiki Meya wa halmashauri ya Ilemela, ndugu Profesa Pakalis Rugarabamu, makamu mkuu wa chuo CUHAS, ndugu viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali na mashirika, wadau wa maendeleo na waandishi au wawakilishi wa makampuni mbalimbali mliopo hapa, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, ndugu zangu wanahabari, wafanyakazi wote wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando na chuo kikuu, mabibi na mabwana. Hebu kuna makatibu, katibu wa CCM mkoa yuko hapa, makatibu wa wilaya wa CCM. Lile somo limehitimika, si ndio? Hakuna itifaki imezingatiwa. Aya, asante sana. Niliwaweka darasani juzi kuwasomesha protokoli zinavyokwenda. Kwa nikikuta katibu wangu wa chama anamalizia itifaki imezingatiwa, kata mtama. Kwa sababu walikuwa hawasemi itifaki, hawajui wanasema itikadi imezingatiwa.
Mheshimiwa Rais, kwa nafasi hii tumwalike sasa Baba Askofu Anthony Lusekelo kwa ajili ya uwakilishi wa madhehebu mengine kwa ajili ya dua ya kuombea mvua za amani kwa ajili ya taifa letu. Karibu sana baba.
Mtakatifu, mtukufu, mtukufu, Muumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, Mungu wa milele. Imeandikwa, Eliya alikiri wingu dogo inakwenda kuwa mvua tele. Asante Bwana kwa ishara hii ambayo imeambatana na maneno ya rais wetu kwa kusema tu, mfalme, umeheshimu neno la mkuu wetu wa nchi. Asante Bwana wa uzima, utaiponya nchi yetu ya Tanzania na ukame. Ukame mfalme, wahurumie Bwana watu wetu wa Tanzania. Wa Tanzania mfalme, wanalima katika unyonge, katika hali ya umasikini. Wakumbuke Bwana kwa kuwapa mvua kwa majira yake. Mvua Mungu wa uzima kote kote katika tambarare ya nchi yetu, mvua inyeshe. Naamini kwako, tusamehe kuharibu mazingira, tusamehe kuharibu mazingira, tusamehe, usituhukumu, tupe mvua za majira sawa sawa na maneno yako. Kwako nakemea ukame katika nchi hii. Ninaamini taifa letu haitakumbwa na madhara haya, kwa maana wewe uko pamoja na sisi. Itoshe kusema, mbariki Rais wetu Samia Suluhu Hassan, bariki Tanzania. Amen.
Asante sana Baba Lusekelo kwa sala hiyo. Sasa kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania nimwalike Baba Askofu Mkuu Flavian Kassala ambaye ni makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania aje aombee swala hili ambalo rais wetu ametuomba kwamba tumwombe Mungu alete mvua Tanzania nzima. Alafu tutafuata tuzo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mungu mwema, tunakushukuru kwa yote unayotujalia. Katika zawadi zako za uumbaji umetupatia maji ambayo yanatutia nguvu na hata kutakasa roho zetu, na kuomba uendelee kutubariki, tujalie maji ya kutosha kwa vyanzo vyote ambavyo kwa upendo wako vinatuletea maji, na kuomba utujalie zawadi ya mvua ili tuweze kuendeleza shughuli zetu mbalimbali na kuendelea kutakasa roho zetu. Jalia mvua hizo ziwe na amani ili ziweze kuwalinda na kuwanufaisha watu wako na mali zao na mifugo yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwisho ni Chifu Hangaya. Naona Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa vitu vyote vinavyoonekana sivyoonekana amejibu moja kwa moja ombi la Mheshimiwa Rais na viongozi wa dini. Hebu simameni wote tumshukuru Mungu kwa makofi mengi sana sana. Ni muujiza gani mkubwa huu umetokea leo? Mheshimiwa Rais, hongera sana. Hongera kweli. Sasa wewe ni mcha Mungu kweli, umekuwa mfano na njia kwetu. Asante, naomba tukae.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.